Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
If they're in the music industry, here we're in the music business. And if they're focusing on what we are saying, here we are focusing what we are saying, how much money we will pay. This is me and this is what God doing. I'm Jacob Medek Zedek, giant man with the magic voice. And welcome to the Big Five ya Simulizi na Sauti SNS. Palipo mimi, hapaharibiki kitu, panga la shaba. We are starting like this. Starting with number 5 story, hii inatoka pale nchini Kenya 254, and we got Khaligraph Jones. Khaligraph Jones alitumia ukurasa wake wa Instagram kuweka posti ambayo ilikuwa inaonyesha list ya artist 50 ambao ni bora kutokea nchini Kenya. Sasa cha kushangaza kupitia hii posti, bwana Khaligraph Jones nafasi ya kwanza alimweka bwana Abbas Kubaff and nafasi ya 50 alimweka bwana Stevo Simple Boy, but nafasi ya pili mpaka nafasi ya 49 yote ilikuwa ni listi ambayo alikuwa anaihandle yeye mwenyewe. Yani kuanzia nafasi ya pili mpaka nafasi ya 49 amejiweka mwenyewe bwana Khaligraph Jones. Nafasi ya kwanza ni Abbas Kubaff, nafasi ya pili mpaka nafasi ya 49 ni Khaligraph Jones, and nafasi ya 50 akampa shavu pia mshikaji anaitwa Stevo Simple Boy. Sasa wataalamu wa muziki wakaanza kusema kuwa kwa kuwa Khaligraph Jones sasa hivi anafanya vizuri na single lake la Leave Me Alone, single ambayo inafanya vizuri kupitia YouTube, lakini pia mitaani limekuwa na mapokezi makubwa sana. Sasa akaona si hivyo tu aendelee kuongelewa, yani kwenye hii listi hayumo Octopizzo, sio yupo King Kaka, bwana Rabbit and other best rappers kutokea pale 254 nchini Kenya. And kuweka hii posti pale Instagram kupitia ukurasa wake ikawa ni kuleta tu gumzo ili aendelee kuzungumziwa, yani kutengeneza stanti, kujiweka pale on peak kama yeye ndo best artist of all time. Yani ukizungumzia rappers bora pale nchini Kenya, bwana Khaligraph Jones is there. Sijui kwa mtazamo wako unaonaje, but wataalamu wa mambo wanasema hii ni stunt. Tunafahamu kabisa sasa hivi mafanikio ya kimuziki kwa Khaligraph Jones yamekuwa heavy and day to day huyu jamaa anazidi kupanuka kimuziki. Kupitia Afrima mwaka 2019 bwana Khaligraph Jones pia ameingia kwenye nominations na hii ni mara yake ya pili mfululizo. Now time kupitia Afrima kuna category ya Best Rap Act. Khaligraph Jones anashindana na Final, anashindana na Olamide, Falz the Bad Guy, Sarkodie, The Dog, Cassper Nyovest, Zlatan Ibile, Nasty C pamoja na Medical. So we are waiting to see kama bwana Khaligraph Jones kupitia tuzo za Afrima mwaka wa 2019 atanyakua tena kama ilivyokuwa kwa mwaka jana. Tunafahamu kabisa mwaka jana huyu jamaa ulikuwa ni mwaka wake mzuri, alikuwa na collab za kutosha East Africa, lakini pia madude ambayo alikuwa anatoa ilikuwa ni makali and position ambayo alikuwa amejitengenezea ilikuwa ni heavy, and that's why ikawa virahisi kwake yeye kuweza kunyakua tuzo ya Best Rap Act mwaka 2018. We are waiting for this year kama bwana Khaligraph Jones ataibeba tena East Africa, kwa sababu upande wa rappers ambao wanafanya vizuri sasa hivi East Africa, bwana Khaligraph Jones is there. That was story number 5 on the Big 5 ya Simulizi na Sauti. We are jumping back to story number 4. Hii inatoka direct pale nchini Nigeria. Tunampata mwamba anaitwa Tekno Miles. Tunafahamu kabisa kwa kipindi kirefu huyu jamaa alikuwa hajihusishi na muziki kutokana na matatizo ya kiafya ambayo alikuwa ameyapata. Bwana Tekno alipata tatizo la koo na madaktari walikuwa wamemshauri kuwa inabidi akae kwa kipindi kirefu sana bila kujihusisha na masuala ya kimuziki. Jamaa kama amefanya hivyo. Tatizo la koo ambalo alikuwa amelipata bwana Tekno Miles ilikuwa inatokana na kufeki sauti. Wanasema kuwa sauti ambayo anaitumia kwenye uimbaji ni tofauti na ile sauti ambayo anayo bwana Tekno Miles. And that's why akawa amepata tatizo kwenye koo lake, kitu ambacho kilipelekea pia kushindwa kuimba. Sasa now time, good news kwa mashabiki wa muziki wa Tekno, huyu jamaa amerudi rasmi. Bwana Tekno Miles amerudi rasmi kwenye game and now time ametuletea bidhaa bora, bidhaa mpya inaitwa Ogege, ambayo hii ni collab na bwana Zlatan. Ngoma imekuwa na mapokezi makubwa sana nchini Nigeria, ngoma imekuwa na mapokezi makubwa sana Afrika, hata hapa Tanzania pia imeanza kufanya vizuri. Bwana Tekno, ambacho kimekuwa kipya kupitia hili single la Agege ni kuwa jamaa ameleta utofauti, yani sound ni tofauti and then video imekuwa na creativity ya kutosha sana, yani video ni ya kitofauti sana, vitu ambavyo ulikuwa vitegemei kabisa kuweza kufanyika kupitia video ambazo tumeshazizoea kila siku. Directors unaona watatumia nguvu kubwa, sijui utaona msanii anashoot akiwa beach kwenye magari makali, utaona sijui video msanii katokea kwenye majumba makali. Tekno Miles kupitia hili single ameleta tofauti kidogo, unaweza kulicheki kupitia akaunti yake ya YouTube. Nenda pale kupitia YouTube and then search Tekno pamoja na bwana Zlatan, kuna single inaitwa Agege. Now time lina views zaidi ya 500,000 na ushare. Tekno ni moja ya wasanii wakubwa sana. Huyu jamaa ni wonderful performer akiwa on stage.
lakini pia ni producer na pia ni mwimbaji, vitu ambavyo naweza kusema ni silaha kwenye muziki wake. That was story number 4 kutokea Simulizi na Sauti on the Big 5 with the giant man with the magic voice. Go back to story number 3. Port of Miami album kutokea kwa bwana Rick Ross imetoka rasmi Agosti 9 baada ya promotion nyingi kuzifanya bwana Rick Ross. Now time the waiting is over, Big Boss is back. Album ya Port of Miami imetoka Agosti 9 na ina jumla ya ngoma 15. Humo ndani artist ambao mahusu ni bwana Meek Mill, Wale, Dejlof, Boogie with the Hoodie, The Late Nipsey Hussle, Teyana Taylor, Drizzy Drake, Lil Wayne, John Legend na wengine kibao. Alipokuwa anahojiwa na Apple Music, bwana Ross alisema kuwa Port of Miami iliweza kumuinspire na kumtengenezea empire, and that's why imekuwa rahisi kwake pia kuweza kuachia Port of Miami 2. Tunafahamu pia watu ambao walikuwa wanakisubiria kwa hamu kupitia album ya Port of Miami 2 kutoka kwa Rick Ross ni ile collab ambayo bwana Ross alisema amempa joint Lil Wayne and then akamemkutanisha na mhasimu wake rais wa Good Music bwana Pusha T. Sasa mambo yamebadilika kidogo kupitia hii single ya Maybach Music 6, amechomolewa bwana Pusha T na amewekwa John Legend kwenye Maybach Music 6, single ambayo inapatikana kwenye album ya Port of Miami 2. Kupitia album ya Port of Miami kabla hajatoka rasmi, bwana Rick Ross kuna single ambazo alikuwa ameziachia kama chambo. Single ya kwanza ilikuwa ni Act Like a Fool ambayo alikuwa amempa shavu msanii wake ambaye anapatikana Maybach Music bwana Wale, and then ikaja Big Time ambayo yuko na bwana Swizz Beatz, akaja kuachia single jingine ambalo amempa shavu bwana Drizzy Drake, Gold Roses. That was story number 3. Story number 2 hii hapa inatoka kwa JayZ na bwana Will Smith. Hawa jamaa wame team up kutuletea television series iitwayo Women of the Movement ambayo itahusiana na mwanamke ambaye alikuwa mstari wa mbele kupambania haki za kiraia. Episode 8 za mwanzo kupitia hii TV series ya Women of the Movement inatokana na kitabu kiitwacho The Murder That Shocked the World. So Hov and Will Smith ndo executive producer. Hii series wamepewa msaada na waandaaji wengine ambao wanahusika sana kwenye movie, and studio ambayo itahusika kwenye hii project ni Capital Entertainment. Tunafahamu kabisa JayZ sasa hivi amezidi kujitanua zaidi kibiashara, and now time ameonekana kuwa busy zaidi, na anaweza kusema kabisa kwa mamlaka yote Forbes hawakukosea huyu jamaa kumweka nafasi ya kwanza kutokana na njaa alionayo kutengeneza mkwanja kila siku. Huyu jamaa anaubia pale Uber, lakini pia Tidal pale anahusu Roc Nation. Amewekeza zaidi sasa hivi yuko na bwana Meek Mill, ameleta Dream Chasers. Ujue kabla ya hii TV series ya Women of the Movement, jamaa tayari alikuwa amesha sign deal na Netflix kuproduce movie inayoitwa The Harder They Fall. So we are waiting for more kutokea kwa bwana Gigolo JayZ. That my Ferracio and that the reality my neighbor. It's all about money. Pesa, money, mapene chenchi. We are closing this chapter with number 1 story. Hii inatoka kwa bwana Drizzy Drake. This week, Drizzy Drake alikuwa akipiga show ya OVO Fest huko Toronto nchini Canada. Ilikuwa siku ya Jumatatu Agosti 5, na kwa ukubwa wa show na heshima ya kufanya jambo nyumbani kwao, tunafahamu kabisa bwana Drizzy Drake ndo anatokea kule nchini Canada. So ilibidi a surprise mashabiki kwa kusindikizwa na artist kama 12 hivi, akiwemo bwana Rick Ross, Chris Brown, Offset, Meek Mill, Gucci Mane, Tyga, YG na mwanadada CardiB. Matokeo muhimu kupitia OVO Fest ni kuwa Drake kuwapa mashavu Meek Mill and Chris Brown on the stage, watu ambao back in that time walikuwa na beef nao kabisa, na beef ambazo zilikuwa kati ya Drizzy Drake na Meek Mill, Drizzy Drake na Chris Brown zilikuwa ni beef heavy. Everything now time is clear, and that's why amekuwa na mamlaka yote kuweza kushare stage moja kupitia OVO Fest, bwana Meek Mill and Chris Brown. Meek Mill pamoja na Drizzy Drake waliweza kuperform single lao la Going Bad on the stage kupitia OVO Fest huko Toronto nchini Canada. And on the meanwhile, Drizzy Drake akampandisha Rick Ross on stage huku akisema Rose ni moja ya favorite rapper wake kwenye top 5 ya artist anaokubali mbaya mbovu. Rose na Drake wakaperform single lao la Money in the Grave collaboration. Money in the Grave ni single la Drizzy Drake, and tunafahamu kabisa kupitia Port of Miami 2 album ya Rick Ross amempa shavu bwana Drizzy Drake kupitia single inaitwa Gold Roses. Cha kushangaza kwenye hii show ni Drake kumpandisha mwanadada CardiB. Tunafahamu kabisa Drake, Lil Wayne na Nicki Minaj ilikuwa ni familia sana pale Young Money, but kuna muda zikiwepo taarifa kuwa Drake pamoja na mwanadada Nicki Minaj hako kwenye mahusiano mazuri, na hii huenda ikawa imedhihirishwa zaidi kupitia hii show ya OVO Fest ambayo ilifanyika Agosti 5 huko nchini Canada baada ya Drake kumpa shavu CardiB kuperform kupitia hii concert. Na watu wengi wamejiuliza zaidi ni kwa nini Drizzy Drake hakumpandisha mwanadada Nicki Minaj, yani kwa nini hakumpa shavu Nicki Minaj and amempa shavu mwanadada CardiB.
Kupitia hii show ya OVO Fest, Drake aliwasisimua zaidi mashabiki kwa kumleta Chris Brown on the stage, mtu ambaye ni kama mwaka sasa tangu wao washikaji, and wakaperform single lao la No Guidance, single ambayo inafanya vizuri sasa hivi, lipo kwenye top 10 ya single kali ambazo zinafanya vizuri kupitia Billboard Hot 100, na ni single ambayo inapatikana kupitia album ya Indigo kutoka kwa mwamba Chris Brown. Mara ya mwisho Chris Brown kuperform nchini Canada ilikuwa ni kama miaka 8 imepita tangu mwaka 2011. So mashabiki wa Toronto walikuwa wamemisi burudani kutoka kwa Chris Brown na walipata kupitia OVO Fest. This is me and this is what God doing. I'm Jacob Medek Zedek. Niliyohusu kupitia The Big Five ya Simulizi na Sauti. Giant Man with the Magic Voice.